Ya, naona mikanda hiyo tayari ikipanda juu ya ulingo. Ya, mzee Mlundwa naye anapima uzito. Ya, kila mmoja anapanda katika kuhakikisha mzani uko sawa. Kila mmoja anapaswa kusimama alipo ili mradi kuepusha mwingiliano wa hapa na pale kwa ajili ya mzani usije ukasheki na kilo zikawa zinatofautiana. Kila mmoja aliposimama akae hapo hapo ili kuhakikisha kilo zinakwenda sawa. Kila mmoja asimame alipo ili mradi kuhakikisha bondia akipanda juu ya mzani zinakwenda kilo sawa.
Zanzibar, mambo vipi? Nawashukuru sana, mmejitokeza kwa wingi, mmeomba burudani kwa muda mrefu, nami nikasema sitoacha niwape burudani ambayo mmekuwa mkiiona katika mapambano mengine ambayo tumeyafanya. Siku ya kesho fight ni ngapi? Fight ni wapi?
Hassan Mwakinyo, Hassan Mwakinyo anasubiriwa hapa juu.
Zanzibar, si ndio? Na ninawashukuru leo mmejitokeza kwa wingi, na ninawaomba sehemu zote ambazo nimeandaa pambano la ngumi watu hawajawahi kuniangusha. Pale uwanja wa ndani wa Amani ni uwanja mdogo sana, tumewekea kiingilio mpaka cha shilingi 10,000. Hii yote ni kuhakikisha kwamba mnakuja kuona ngumi zenye kiwango za hali ya juu. Mabondia mmewaona hapa, ni mabondia ambao wana energy na wamejipanga kupigana kesho. Kwa hiyo niwaahidi mtakuja kuona mchezo mzuri.
Hassan Mwakinyo.
Kwa hiyo niwaombe wote mjitokeze kwa wingi siku ya kesho, mje kuangalia pambano lenye viwango. Huyu bondia ushindi wake wote ni wa KO, hajawahi kushinda kwa pointi, lakini huyu huku ni champions one time, Tanzania tunamtambua. Kwa hiyo tunawaomba kesho mjitokeze kwa wingi. Kabla ya kumwita, wakati Hassan Mwakinyo anakuja, nimkaribishe rais wa kamisheni ya ngumi za
Salamu alaikum jamani. Assalamu alaikum. Salam. Haya, kwa mara nyingine tena tuko hapa kuandaa pambano la kimataifa na tunatarajia pambano hili litakuwa halijawahi kutokea katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Kwa mara ya kwanza tunamwona Mwakinyo akiwa kwenye ardhi ya Zanzibar, na kama tunavyomjua Mwakinyo hana mbambamba. Jamani, karibuni na mwahi mapema, maanake kwenye dakika 10 tu unaweza kuwa mambo yameshakwisha. Haya jamani, tuonana tena. Salamu alaikum.
Haya, sasa tunamkaribisha mwakilishi wa WBO.
Halo, halo, msimamizi wa pambano hili kutoka Ghana anawaombeni radhi kwa kuchelewa kuanza shughuli hii, itakiwa anze toka saa 10. Msione vibaya, lakini shughuli kwa hivyo anawaombeni radhi na tuendelee na shughuli. Mnyanyueni mikono kama mmekubali radhi zake. Thank you very much. So let's start. Tunaanza na Soldier kutoka Ghana.
Huyo ndo ampiga mapema sana huyo. Mapema sana huyo.
We start with Elvis Ahoga from Ghana. Middleweight. Huyu ni Soldier.
Elvis Ahoga ni ana 160 pounds na zote zinatakiwa zimefanana, ndio maana tunapima. Hatakiwi mtu azidi, unatakiwa ziwe sawa sawa. Kwa hivyo huyo ni Soldier Elvis kutoka Ghana. Pigeni makofi.
Elvis Ahoga hapo tayari akipima uzito. Makofi tafadhali wana Zanzibari. 72.2 na ndiyo inayotakiwa kuwania mkanda huo. Hivi sasa bila shaka anapanda Champions one time. Hassan Mwakinyo, Tanzania 1.
Makofi kwake.
Makofi tafadhali wana Zanzibari, Dar es Salaam na Tanzania kwa jumla. Pambano ni moja tu linalongojewa takribani masaa machache kutokea hapa. Tupo live kupitia ZBC, vile vile kupitia Boxing Safari YouTube channel, na unaweza kupata update hizi kupitia Time. Zamuto ngapi?